Halo halo.
Hello, hello.
Sisi ni watu wazuri.
We don't have corruption cases.
Halo, halo.
Mungu amekujibu ama hajakujibu?
Amekujibu, but hajakupigia kelele.
Hakukwambia venye unaweza enda kuuza njugu? Hata niko na idea. Kwanza unaona mahali umekaa sasa umekalia gold mine.
Umekalia nini? Nitaka nini?
Umekalia gold. Acha ujinga. Unaona kwanza hata nini saa hii tu unaona wasanii wanauzanga njugu, hao wako na do. Na kama uko na tu 500 hivi unahitaji tu kilo moja ya njugu. Na ni 200.
Umekalia tale.
Tupepata uhitaji hata pewa ya maana, wewe chukua tu newspaper zile mzee. Kunja tu weka njugu zako hapa enda uuze. Mungu akupigie hizo makelele.
Mungu atakupigia kelele na by the way.
But utakaa tu uone tu msee amekuja mwenye huyu msee anauzanga njugu. Akwambia nataka msee akunizungushia njugu. Ama kitu tu weird itokee msee akwambia nilikuwa na biashara ya kuuza njugu but nimewa. Wewe nitafutie tu thao nikuachie biashara.
Acha so.
Mungu amekujibu ama hajakujibu?
Amekujibu by the way.
But alikulisten, like he did not have even any reason to talk back to you at that moment. Hata kama ako na so much answers. But no, reverse is to the people. For us, sisi tunasikizanga tukujibu. We don't even listen to you to listen to what you are saying.
Mi nangoja umalize nikupe answer.
Kwanza naona hii au unanichelewesha sasa niko na solution hizo vitu zinakuja.
Nikupe solution. Solution hizi zimejaa.
Yes. That's how people work. Hello, hello.
Hello, hello.
It's your favorite boys again. I'm Gideon and it's Joe.
And this is GT20 Extended episode 16.
Yes, welcome back. So we continue always to update you on what's been happening over the week and mostly probably what is very new. We might discuss it on our own parameters or we see it using our own lens. So chenye utaona hapa yenye unaona haikufurahishi ama yenye unaona is not going according to what you think that would have been. We highly recommend that utuachie comment hapo chini please. Kwa comment section. Just type there, we will read it, we will try to reason with you. Na kama ni kitu inataka further discussion, you will set a session.
We'll do that.
We engage you na tukuanswer.
Yeah.
Sindio?
Yeah, acha tu see we promise. We promise we reply.
We promise that we deliver.
Tuta reply by then.
Yes, na kama ni kitu inataka a longer discussion, we will be here, we will sit here, we will sit back here.
Bana.
Talk about it hadi uridhike. Na kama uridhiki bado unatuachia comment hapo chini unatuambia.
Sindio? Sindio?
Hadi ile siku mtatufikisha 1000 people tukiwa tunaweza ingia online. Kwani
Wanda wametia, wanda wanatuweka tano.
ni nyinyi ndio mnatushika manze. Tukaweza kuwa 1000, tuko online, tuko live, tuko vulai, tunawachapia tu online.
Kila mahali.
One on one. Sasa ile tunateremsha mitandao hapo ama sasa ile tunawapea news. Unaona what you are saying, when you are saying it and how you are saying it. Kama utosheki, unaacha comment, we read it immediately and we answer it.
Sema tu reply.
And you are, kila mtu tukimaliza kila mtu ametosheka.
Haridhiki, kila mtu asikie ameridhika.
Kila mtu aridhiki. Yes. Tusitoke hapa alafu mwanze kushika nare, si fiti.
Ama unapata msee ana complain huko nje.
Ama una yeye pata anaambia marafiki, anasema vijana wameanza juzi na sasa wako na mdomo sana, but si mdomo tuko nayo.
Sema, anasema nini hawa? Si mdomo.
Mdomo tuko nao ni maneno tuko nayo mi.
Mingi, nafaa kutuambia hapo tujue.
Yes.
Juu ukiongea huko nje tutasikia bwana.
Aya, tutaijua na si vizuri sana.
Exactly.
And we are not bothered by what we hear outside. We really focus on what we get on our comment section. Na if you feel ni kitu personal sana pia unaweza tukujia, na kama ni vita pia unatuita Kasarani.
Unasema nini?
Atuambie.
Unasema nini? Unataka akuite Kasarani mmalizane?
Aya, tuende hapo. Nipe tu wiki moja tu ni prepare tu vizuri.
Mimi si yuko bana.
Yes, weka mawe.
Wewe utaenda peke yako Kasarani.
Yes. So talking about what has been happening over the week, there has been a lot.
But then a lot has been happening.
Yes.
Like ni hapa, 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 hapa.
Like I feel sometimes ni kama gava try kutupea as much to focus on. Ione kama tunaweza forget about other things.
So
Talking about that, to now first shift ama fast track our speed ama we go speed speed hadi kwa history ya Ebola. Last week tuliongelea about Ebola. It was we tuli touch on a very light note. Tukisema the government was announcing that 22 counties out of 47 of Kenya's counties wako at a higher risk of contacting ama kuwa na those cases of Ebola. If you know that Ebola is coming from Congo, of course tumesikia Uganda kuna at least, yes, some cases, that is at least 9 people have been discovered with Ebola na wamekuwa quarantined.
Some cases, huh?
So I feel like those counties that are bordering Uganda na zenye zina border those counties that are bordering Uganda in Kenya ziko at, yes, ziko at higher risk of Ebola.
Zote ziko prone to nini. Okay.
You remember when COVID-19 was coming to Kenya, kulikuwa na the patient 001 wenye walikuwa wawili, boy na dem, wakaitwa Citizen, then they were to give testimony how they got COVID.
Yeah, I remember. Oh, yeah, I remember the.
Maybe they did, maybe they did not. We will never know the truth because unless you confront them, na pia kuna venye unaweza wa confront, then waone what you are expecting from them na they just give you exactly what you want.
Oh, okay.
So hatutajua the truth, and anything that the government is involved is inakuwa surrounded with a lot of malice.
Ni si like yezi lazima ikuwe tu imeficha ficha mambo mingi.
Yes, na
Wanakupea chenye wanataka ujue.
yes, ama they just cook something.
Why?
Let's say, for instance, they saw that COVID-19 inaweza kuja na some goodies. Akaona, okay, if we don't let COVID-19 come, ama tukingoja ikuja naturally, we will never, itakuwa too late.
Oh. Acha tu take chance saa hii.
Take chance mapema mapema, because unajua most of the time inakuanga the earlier the better, because watu wakishazoea na wajue venye wanaanza kuiattack, venye wanaweza kuicontain.
Yenye unaweza manage, kumanage.
Sa government hamtakuwa na ile chance ya kulia huku nje tu, "Oh, tumepatwa na COVID manze, tusaidie, hata mtupe hata kamsaada kidogo, mtupe ka loan ka 1 billion."
Oh. Juu watu washa adapt, washajua kukaa nayo.
Hiyo hata yes, na mavaccine ishakuja already.
Watu hawalii.
Unapata nchi kama US already iko na vaccine hii. So ile time naenda kuambia tu, manze zetu tuko kwa ngori tu, nataka tu mtupe 1 billion tujue, sorry, nataka tu mtupe 1 billion tujue wenye tutasaidia watu wa kwetu. Wanaambia sasa badala ya kupea 1 billion mimi nisaidia watu wa kwenu, acha tuwapee several vaccines.
Tuwauzie nini?
Hata si kuuzia, we are giving you for free or we are going to give you at a discounted price, because mostly nothing comes for free.
Oh, wanawapea tu. Okay.
Kama mnapewa for free, unajua hizo maybe ni trials test, hizo ni vaccine zile za kujaribu kama inaweza ama iwezi.
Wanataka kuona kazi zitawaka.
Yes, ile inaitwa the lab tests, mnafanyiwa mbio mbio, kama nyie kwenu iko sawa, now we bring it to our people.
Okay.
So those things happen. Now comes Ebola. Ebola imekuwa for a very long time, si kama COVID ilikuja very new, very novel, people don't understand it.
By then.
Ebola ni is a disease that, ama virus that people have understood, wamelearn, na kama ni vaccine, sio nafaa kuwa shut off vaccine, unless they say there was a strain that they had a vaccine for, but yenye imekuja sasa ni different, of which you know diseases mutate, and when they mutate they change their, inaitwa DNA ama ni whatever.
Yeah, by then. Zingine zinakuwa resistance.
Yeah, inakuwa resistant to medicine that is being given. So unapata most of the time you cannot contain them using the same measures that you used last time.
Yeah, sure.
So I think that's how the Ebola is coming, but also that's not a reason for us to feel like we cannot contain it in Congo.
So like kuna already kuna vaccines ndio? Yeah.
I feel okay.
Kuna vaccine
I feel there is a vaccine for Ebola, but maybe the strain that they have vaccine for is not the strain that is available ama yenye iko currently, yenye saa imelipuka juzi.
oh, iezi like iezi.
That's why they cannot contain it in Congo.
Oh, okay.
That's why ina manage kutoka juu amekuwa kicontain hapo for long.
Kutoka.
Kuna ile I think Ebola pia ilianza na huko Libya. Unajua in the tropical region, we say that Africa, we are blessed with the sun, with the sunshine in the 24, in the 365 days of the year, na kama ni leap year, 366 days. But also you forget that that blessings comes with some very dangerous dangerous things, kama vitu kama Ebola huwezi pata kama US unless ibebwe ipelekwe huko.
Oh, so ni tropical disease.
Ni tropical disease.
Okay.
Yes, na when ikishapatikana hapa, their people can carry it there. That's why they are saying that they want to contain it in Africa. So my question would be, why can't they just contain it in Congo? Like, that's where it's coming from. They contain it there, they treat all the people there. Unapata it is not, it will never get a chance of getting out of there.
Kuspread from there.
Yes, hata kama ni America na ameshikwa, let them be quarantined in Congo.
In that case, it will never get a chance of getting out of Congo into Uganda ama into Kenya.
Okay.
Because I know even if they say that for it to develop to ianze kudevelop signs, it will take around 3 weeks. But of course, there is a way of you testing the disease before even it develops signs.
Before ianze kujionyesha.
Ianze kujionyesha, anze kubleed, sijui nini nini, because when they talk about signs, kina Duale, they say about hii signs sijui ya kubleed and everywhere, ndio so uanze kufikia ile place ni kama you are dying. But now ni kama tu ukimwi. Ukimwi sinakuwa na ile it has stages.
Iko na stages by the kuna.
The same na cancer, sorry for the cancer people. The same na cancer, when the cancer is attacking you, you never know. It will come very mild, very unserious.
Oh, inakukula tu pole pole.
Yes, you never know unless nianze kufika stage 3, stage 4. Unless wewe ni ule msee wa routine checkups, you'll never know. But hata ikiwa stage 1, ile hata uisikia, hata uifeel, bado when you go to check up itapatikana.
Hautaiona. Au itapatikana.
Itapatikana, yes.
Okay.
Ndio maana anasemanga ukipata mapema, the earlier you, yes, the earlier you find it, the better.
The earlier the better.
So hizi niambia Ebola, hakuna, they have no way
Kuscreen then waione.
of screening it na waione, then hao wasee wa quarantine huko. I have listened to, nilisikiza interview ya the one CS of health, that is Duale, akiongea in Citizen, alikuwa ameitwa interview hapo. He was forcing issues akisema ati it takes 3 weeks na for it to be known, sijui nini nini. When we are neighboring people wenye wako na Ebola, we are at a very high risk of getting it. No, I'm like, okay, no, you know that. Why can't we put a lot of measures to make sure no one comes in Kenya with Ebola? Venye sahii huwezi enda Uganda without ile yellow fever certificate kuonyesha una yellow fever.
Oh.
Why can't we now put the same measures to make sure mwenye anatoka Uganda, hata kama ni our people, ni Uganda's people, hata kama ni Yoweri Museveni Kaguta mwenyewe akikuja lazima akuwe screened for Ebola, asituletee Ebola.
Hata kama ni nani inakuwa screened.
Because the moment ametuletea Ebola,
Hivyo.
hiyo ni kesi ameanza ametuletea na we don't know we'll ever contain it.
By then.
Because if we cannot contain it on the border, huwezi tuambia kutakuwa na way of
In the counties that tutakuja tu contain.
yes. Okay, na kama we cannot contain a disease, how are you sure we are going to contain nini, terrorism? Unajua ma terrorism you who find ways of penetrating those boundaries na security checks.
Maneuvering.
So what do you have now for the Ebola cases?
Okay. Talking of Ebola, mi kuna hiyo case ya nilikuwa mi mostly akili yangu ilikuwa tu hiyo story ya nini, Ruto kusign deal na Trump.
Na Trump, okay.
Yeah, one ilikuwa 1.7 billion.
Kenya shillings, yes.
Yeah, okay, Kenya shillings. Wa bring the nini Americans wenye wako affected na Ebola wakuja wa continue in Kenya, sindio?
Okay. Okay.
So mi saa akili yangu si ina rotate tu hapo.
So what now? Can you give us now to pay some tea about now your story?
Something,
Elaborate a little bit.
okay, it has been everywhere. TikTok kila mahali, kila mtu anajua kuna
There are people especially kuna wale watu they don't unaweza kuwa you see things on TikTok but you don't share your naita FYP PYF, whatever.
yeah, by the inaitwa hiyo FYP.
You don't share the same with different people. Kuna wenye umeona hizo news, kuna wenye saa msee sahii akienda pale nje anaambiwa hii hadi wasee wa nini wa Ebola wanatolewa hata US.
Kuna waletwa Kenya,
Wenye wako US wako na Ebola wanatolewa huko US waende watreatiwe Kenya.
wakuja watreatiwe Kenya.
So US itaka kutreat watu wao. So of which these Ebola people, they are the US people in Congo ama in Uganda ama in East Africa who might be exposed. They are not already, no one, I don't think there is any mwenye alikuwa exposed. Alikuwa mmoja na alikuwa amepelekwa Germany. Germany, I think Germany did not take them, then he was transferred to another country in the Europe. Then I think he was treated there, he was quarantined there na akakuwa contained. I was just another case. The only case I have had, the people in the Congo and the people in the Uganda. So they are making it closer here, close up, ndio kama kuna wase watakuwa watapatikana, the Americans in Africa, tuseme either Uganda, Congo sana sana ama Tanzania, because hao ndio wako in a high chances of being exposed, ama Rwanda.
Oh. Okay.
Wakimbizwe hapa Kenya haraka haraka.
So si ati hivyo hiyo narrative ya ati wasema from now America coming to
No. Not si ati ni wasee watatolewa America, because already Americans are saying that they will not allow that disease to enter.
oh, on the country.
So there is no chance that anyone in America will you get Ebola.
Oh, I get it. You get so much nini rumors, then tunazichukua tu venye ziko.
Yes. Because you know, yes, because you know America, they know how to monitor their borders. No one can enter their country without them knowing.
Yeah, by the
Hata hao my illegal immigrants, they know. They know them when they are coming in. And they allow them in intentionally just because for them to provide menial labor because of labor shortages. But when they want to come for you, they will always come for you.
Watakukujia tu.
Yes. Si ati uko na ujanja sana ati unajua kumaneuver hizo security checks, ati unajua kuepana na
Oh. Wewe si sharp. Unajiona sharp, kumbe si sharp.
This is sharp. Like, those people let you in intentionally because they know kuna labor shortages, there are one, two, three, there are things that you people can do. So when you come in, you're going to help us in some few things.
Yeah, sure, by the mimi bado nilikuwa na hiyo kwa kichwa, I was like, no, Ruto is allowing now the Americans from America.
So let us let you in.
Like mi sasa nilikuwa nichukua, that's why I was so angry with Ruto by then.
To allow the Americans from America, but the Americans are treated na wako na better systems than Kenya.
Juu yeah, hiyo saa ndo kitu ilikuwa inanipiga kichwa sana. I'm like, why would you do that by the
Okay, for me, I feel America has superior systems to contain those things.
For sure it has.
The only things that they might fear is these people might go there, then unajua those people now with their rights, who say, "I know my rights," nini nini nini. Mtu mmoja aponyoke, akiponyoka aende aanze kushikisha wengine, then he spread.
Yeah, by then
Then he cause ile KCSG lockdown na nini na nini. They might not want that at this moment.
so let me ask you, if that happens in Kenya, sindio? So of which it inamaanisha kuna high chances of spreading, sindio?
Yes.
So do you see lockdown coming if that happens?
So for me, I feel like for Kenya agreeing to bring Ebola people into Kenya, one is a very big mistake. That is one thing I would say. Another thing I would say that it doesn't matter how our CS, our government tries to clean this up to make it look like a golden goose that lays golden eggs.
Yeah.
Ati weni ati hiyo kambi ikienda iwekwe hapo Laikipia, hapo nini, hapo kwa hiyo Laikipia, ati wasee wataweza, kutakuwa na better monitoring, kutakuwa na better labs
So hivyo ndo wanaona ndio ile kupaka mafuta kwa mgongo wa
kwa mgongo wa chupa. Like, it's a lot of nonsense considering that ati wanasema ati it will also help us to look out for other diseases ama other outbreaks. Like, what the hell? Like, sisi wenyewe kama Kenyans, we don't have that.
watupima so much.
We have never had those things in our systems.
For sure we have never by then.
So which means that we have been living. So if it was not for the Americans who are dying from Congo being brought here, we will never have those systems.
Mtunge nini hadi hatungekuwa
If it was not for Ebola, we will never, like, si tunaishingi tu hivi kimungumungu, ni maombi tu.
Kimungumungu tu hadi sina corona ikutufagia by the tuliisha tu, tulisurvive tu.
Like, for me, my question is, hata si story na Ebola kukuja then ikaanza kutufagia. It's like we are a country, we are a sovereign country. Then when the Ebola is coming, unatuambia no, the Americans establishing their quarantine nini site here huko Nanyuki, huko Laikipia. It will help us improve our lab activities, lab whatever, kushare knowledge. So I'm like, okay, so for us, you do not have anything now to show for. Like, unless no Americans come to save us, we are going to die just in case of anything.
Si
Si hata malaria irudi Kenya without the Americans intervening, we have no chance of surviving as Kenyans.
for sure itatufagia itatufagia kutufagia.
So what country are we like? Do we mean that we cannot even save ourselves from our own, the things that surround us? And what does that mean? Because I feel like
Ni so weird by the then nilikuwa nimesikia like the deal, it was offered, si ndio?
Yes.
So si ati ilikuwa obligated, like si haikuwa lazima Kenya ichukue.
Si lazima Kenya ikubali, yes.
So it was offered.
You are given an offer, unaambiwa as a friend, ni kama mimi ni tuseme for instance, oh, unaishi place kama, let us say, Kitui, Kitui ndio home.
Yeah, Kitui ndio home.
Let's assume me, I'm not from Kitui, okay? I come from place ka Kisumu. Then ukue place kama tuseme Kitui, there are other sub counties kama Mwingi, Kitui Central, Kitui East, ndio?
Yeah.
Then we maybe unakaa Kitui West. Then kuna there is me who comes from Kisumu.
Kisumu.
Then my people from Kisumu, there are some people are working in Kitui Central, who unakaa Kitui West. From Kitui Central to Kitui West, it's like 100 shillings. Kutoka Kitui West kwenda Kisumu, it will cost you a lot. Yes? So I come and talk to you nikwambie if you can allow me, my people, when they get some kind of
Off breaks or
disease ama wakiwa wanataka ku just to move out of their workplace, waende place wakae, which is like home, I request you to allow them to come to your home because of them, instead of them just flying back and forth from Kisumu to Kitui, from Kisumu to Kitui, it is too expensive.
to my place, which is so expensive and
So I ask you then and I tell you, no, for them being there, there are some risks. Wanakuwa na mkono refu, so at some point wanaweza kuibi.
Wanaweza kuibia.
But nikwambia, don't worry about that, ndatuma na watakuja na mapolisi. Natuma polisi wakuja waangalie. So hautakuwa in a high risk. But kama polisi pia, they are not perfect. Some wanaweza iba tu mapolisi wakiwa hapo.
So bado kuna chances bado za kuibiwa.
They might not steal a lot, but wanaweza iba some few things.
Sawa.
So that is a perfect example of how the Americans are telling Kenyans. Our people wako hapo, we have our people there in Congo ama in East Africa, let us say East Africa, because Congo is part of East Africa. So we pray, we request, humbly request you, if you can help us set up a quarantine whatever hapo Laikipia yenye inaruniwa na mapolisi, ma KDF, in case watu wetu washikwe wenye wako na the UN, wako under UN brigade, maybe wana try ku supply peace in Congo because Congo imekuwa too chaotic, ama kwa Rwanda ama kwa Uganda.
Oh, I get. Waletwa hapo.
In case mmoja apatwe na kagonjwa na quarantiniwa hivyo.
Wanaletwa hapo.
The only risk that is there is hiyo ugonjwa inaweza sneak out from quarantine ianze kuspreadia watu wako.
Spread.
So but you send our nurses, they work with your nurses hand in hand to contain them. But in case iponyoke, you people, we will provide other means to help contain it, because I have heard Duale saying that they have no other sites in 25 counties where they are building sites where they can contain the in case ianze kuspread.
Ah, hizo counties ziko at a high risk.
There are ziko huko kina Homa Bay, kina Migori, kina Bungoma. Sasa kwenye wasa wanaweza kuwa containiwa sasa watreatiwe.
Okay.
So it's like, okay, we are waiting for that disease. We know it's coming and we know, we are very sure it is going to catch our people. So we are preparing in advance.
Damn.
And to make the matter worse, the case iko kwa koti. There are people interjected, wakaenda wakasema, "No, this is not going to happen in our country, Kenya. You people, you should look for another place." While that case is in the court and the court has already stopped the nini, the proceeds, hiyo nini iendelee. Kenyans don't care. Leo niliona the PS of Health, sijui anaitwa something Muthoni, akisema the gate 16 of JKIA imetegwa tu specifically for the people who are at high risk of Ebola.
Eh, nimeona by the ya Queen nini. Damn.
So like
This is Kenya.
we know you have Ebola, but we are going to allow you into Kenya, into our country. It doesn't matter the amount of risk that is there.
Then to make the matter worse, umesema nini hiyo kesi iko kwa court, ndio?
Yes, it's in the court na court put an inaitwa interjection ama injunction to stop the nini hiyo quarantine kujengwa.
Then si president asha sign the deal, so.
It's already signed, but hata ikiwa signed, the court can stop it where it is.
Okay.
So unless no the cabinet ama the inaitangwa aje, the cabinet, the status iende prove otherwise. So ionyeshe now for reality we have the capability ama we have the muscle to deal with this disease if it comes into Kenya, because the only fear people have is wewe ndio uchukue nini mu America huko Congo akona hiyo Ebola, akuja letwa hapa na nini Laikipia, si ndio?
Okay.
Haiko quarantine hapo siku mbili tatu, akae ni kama anasikia vizuri. These people wanaweza kuwa too freaky ama too curious, waseme Na nasikia Kenya kunakuwa na big five. Si nipewe chance hata niende nizunguke kidogo, nikiendelea nasikia nikaa niko sawa.
Oh. Ende atembee by the way. Nasikia ako sawa.
Yes. Then atoke hapo aende anze kuinteract na watu, mtu mmoja wawili. Aende ashikishe watu wawili. Those people don't know. Ukishikisha ugonjwa, okay, umebeba umepelekea bibi yako. Bibi yako maybe anakuwa na kampango anashikisha ama watoto.
Ashampea.
Hao watoto anaenda shule anashikisha wengine. Within no time unasikia ikianza kulipuka 100 ameshikwa please, 1000, 2000. How you going to contain all those numbers?
By the
Ama people are now going to start falling like chicken in Kenya just because you allowed these people. Kenyans, I know, I understand the government might be meaning well, but now the amount of structural damage that the government has done, the systematic damage that it has already inflicted in our systems, does not allow Kenyans even to have an iota of doubt in anything that is happening in our country. They are like, if these things looks suspicious, it is bad for us. We don't care how the government tries to explain it.
It's really bad by then.
If you cannot understand it well. Okay, another thing that our country ama our country leaders could have done was the way the Americans always call media and explain to them there is Ebola, the way kina Marco Rubio alikuwa anafanya, wanaongea to the CBC, to CNN, wanasema like, as Americans we are standing firm, no Ebola case that will be allowed into America. And already we have talked to our Kenyan counterparts. They allow us to mount a quarantine in their country because maybe for one, Congo imekuwa hostile, Uganda does not allow us, na Kenya is our closest ally that we can ever have because of maybe it is our NATO friend, some NATO whatever. Maybe we have had several cases, tume hata tume say we are collaborating in medicine and such and such, because I also heard that ile deal ya walikuwa na collaborate na America now wa fund medicine, it was allowed by the court. Court read through everything, all the cases, all the quarrels, all the claims, na ikasema hiyo deal is good for Kenya.
Iko sawa, ina benefit.
Yes, so they allowed it to go. So they say that now Kenya owing us all this. It's not a must for them to accept, but we have talked to them and they have said yes. So by the time that Marco Rubio is saying that, our president, if it's our president who was being talked to, anafaa kuwa pia yeye aliita nini kwani press conference ya 20 minutes ama 30 minutes na cost nini?
By the cost.
Because niambie how many Kenyans they have the ability to go and read. Because a Kenyan, for me, let's say me I have a very malicious intention of just kupaka nini government matope. Naenda nisome nione hii kitu yenyewe haina mambo mingi ama haina too many bad things. But then the bad thing is these people can come to Kenya and within no time the disease starts spreading.
Spreading by the
Yes, by mistake, intentionally, non-intentionally. Okay? So I will go to my socials, TikTok, Twitter, Facebook, everywhere.
Twitter, Instagram, kila mahali.
Niambie wasee venye hiyo deal ya gava i make.
Imekuja, in fact wanataka kutumaliza.
Yes, they want to finish us.
In fact umeona wakisema ati next time tukienda, unaweza pata next time tukienda maandamano. Utashangaa sana utaona polisi. Ni msee wa Ebola ujue, amekuja kutumaliza.
Yes. So I'm like, okay, you see? So yani kuna wale wasee they are intentionally. So now think about it like this. We have an opposition. This hii ni kama bonga point mnapea saa kuongea ni these are talking points. Pure, free, very cheap, affordable.
Very confronting.
Ziko tu. Yes, they are just in the open. Wataenda waseme venye mna import nini Ebola nini nini nini. Instead, the government could have just taken 30 minutes.
Okay, ni
Iseme waeke waziwazi, ile inaitwa paruaje ama inaitwa aje. On the open. This is the deal that we have with the Americans. With the Americans. They want us to have 1, 2, 3. They want us to have their people here. Sorry. Yes. They want us to have their people here, but them having their people here is not like they're going to get the people from the Europe, the Americans from Europe, not the Americans from Asia.
America. Juu, for example, mi hivyo ndo nilikuwa nimeelewa by the way.
No. They are just, so nakwambia zote venye wangefanya because hata mimi sasa ukiniambia hivyo siwezi kataa because There's no agreement.
Yeah.
We are not even given the agreement. See what we are feeding on rumors.
Ni rumors, but that's why tuko so nini, so serious.
Yes. The question we ask is what we answered. They are not giving us the whole thing. Why can't they give us the whole thing? We answer ourselves. When we are reading these things, sawa tuambie, okay, si tuliwapea the whole agreement. Why are you misreading the agreement?
By the
But say they're answering every question that people asking.
because
Unajua every question that is asked, you give an answer for that specific question. It always raises other questions.
ni ukweli by the
And the more the people cannot find answers, the more they keep digging. Now, the more people ask so many questions, now they start even suspecting you because, okay, why are you hiding so much information from us?
by the
We are not children, we are not illiterate. Sasa ile Kenya alikuwa anasema ni 10% literate. Sasa Kenya is almost 90% literate.
literally by the
People can read, can understand. So CS should stand and so asomee watu the whole agreement. Waambie sa Americans, hizi ndio paki walitupea 2 billion. Inafaa inaenda kujenga quarantine, inunue madawa, iweke lab huko Nanyuki. Haya.
Laikipia.
If there are other places we are building, kuna Kakamega itatumia 10 million, kuna Kisumu 10 million, waende hadi Kitui, waende hadi Turkana, mahali popote tu ameweka watuambie huko kote we have quarantine. In case a Kenyan feels like I'm not well, and these are the signs and symptoms of Ebola, you run as fast as you can.
Akimbie huko.
Get measured. Tuko na test kits huko. Ukipatikana, you are quarantined immediately because you have quarantines there. They tell us everything, every nitty gritty. Unapata from there Kenyans cannot ask questions. Now watuambie, okay, now besides us bringing Americans, there are Kenyans who are in Uganda. They could have been in contact with the people who are in Uganda when you're Ebola.
Na by the ni ukweli.
Now they can sneak in back into Kenya. Now we might not catch them. When that person comes in unintentionally, that one we had not planned, amekuja na hiyo Ebola, anaweza shikisha watu wa kwake. So for us having this, this is advantageous to us. But now for them sneaking this memorandum of understanding between them and the Americans, yes, then wanatuambia the only thing that they are telling us is they are going to build a quarantine in Nanyuki.
Then watuachie rumors sasa. Ni Laikipia.
It does not make even a single sense.
And sense.
You get?
Yeah, for sure.
Now the people have all the reasons to be mad at the government. They have all the reasons to ask any question that they can, yes, any question they can never ask, because they are always looking for answers.
So many any question that they feel.
And as people, we are not in the age of where the government dictated what it needs to do. In the age of if the government you want to do something, ask us first.
Excited.
It doesn't matter how good it is.
Ama how bad it is.
Hata kama unataka kutupea do mia mia, kwanza tuambie hiyo mia unatupea kwa nini?
Hiyo ni ya nini?
Yes, because there is no free lunch.
Hakuna by the way.
Yes, so tueleze hii mia ni ya nini na tutairudisha aje.
Tutairudisha ni kweli.
Unaweza kuwa unatupea hii mia na wewe in every 100, hata si favor, in every 100 unatupea as a Kenyan.
You want a favor back.
You mwenye unatupea kama ni president ndiye ameamua hiyo mia ipeanwe. Maybe kuna mia anajiwekea. Imagine kila Mkenya amepewa mia na amekusanya mamia za Wakenya wote. How much money does he have at the end of the day?
Yes, that's a lot bana.
Do you see why Kenyans are suspicious and asking us so many questions? Yes. So these are some of the things that I feel the government should do. Instead of them not trying to make themselves look white, to make themselves look holy, they should just confront the truth and say that, ama understand that Kenyans are not children. Wakenya si washenzi. Na Wakenya wana understand hizi vitu. Na si vibaya ku understand hizi vitu.
Si vibaya ku understand by the
Yes. We are citizens of this country. And when you want to know every nitty-gritty, every detail of everything, it's our right to be informed.
to be informed by the
Okay, not every Kenya will agree, but if every Kenya can understand, even if they disagree, they will disagree from the point of knowledge. And that is easier even to counter them. Hata kuambia si niliwaeleza.
Yeah, then msee amesikia tu rumors, then akachukua from now those rumors.
Yes, yes.
So he's so furious, so hadi kumcontrol by then ngumu.
There you go. You see kuna mse akona influence na, yani ama akona influence na akona wasi sasa wenye pia yeye akona knowledge kiasi, kuna wasi wake kama 10 chini yake wako na knowledge iko chini yake.
Sasa wanamwaminia kumwaminia.
Ile knowledge yako nayo, like no, the Americans wako na Ebola US, wanataka kujenga hii quarantine, watoe wasi wenye wako na Ebola US wawalete Kenya, juu hawataki hiyo kitu US.
Awalete Kenya. Hey, damn.
You see? The government did not even see the reason of explaining to the people.
By the way, hiyo ni failure kwa gava, si ndio?
Yes. There's so many things that we are getting now. The light, a lot of light, ama the bigger light we are getting is from the people of America. Because the people of America know how to ask questions and their people know how to answer these questions. Because they know the moment they do not answer the questions of their people, their people will keep questioning. Now when the people question a lot and they lose faith in these people, these people are not going even to get anywhere near the law, the leadership. Na watakuwa cooked. So they have to answer every question that they are asked as honestly as they can, because also the people there, they hold them accountable.
Okay.
But when you come to Kenya, it is the other way around.
Kenya bwana. Then DCP aliongea about ama ni mimi sijafuatilia news over the week, but this just
Wezi kosa ni Gachagua. Ama Gachagua ameenda rallies mbili tatu.
Gachagua ameenda wapi? Ametulia.
Sijamuona kwa rallies, but niko sure kama amekuwa kwa rally mbili tatu, lazima amention mambo ya Ebola venye Ruto anataka kumaliza wa Kenya, because these things, they just don't happen overnight.
By this lazima tu amepiga kelele. Lazima ame retaliate.
They are planned. Nawezi niambia tu nini, those people just called, just a single phone call and everything was agreed, because they have to follow systems.
Ah, by the US.
It's money coming in from their kitty, from the taxpayers' money from the US coming to Africa, to Kenya. Where is that money going to? Because there's their system there will ask. But in our end, when you receive that 2 billion, how sure are we that is going to be used? We can be sure it is going to be used because it's the Americans who are going to be supervising everything that is going on. But now the question will be, how sure are we that now the other monies that are involved, because hawezi jenga tu ya quarantine hapo Nanyuki, bado atataka kujenga twingine kadhaa ndio waonyeshe pia walikuwa wanatia bidii kuonea mwana Mkenya huruma.
Then ka hiyo pesa yote.
Na in that manner they're going to use the Kenya's taxpayer money. So when that money is being drawn from the kitty, what are they going to tell Kenyans that money is going?
Damn.
Where is the money going? No, I don't think whether you understand what I'm saying.
I do.
You see it? So every time the government does not tell people the truth, it's like it's killing the little trust. Because I understand the say Kenyans, no Kenyan has trust in the government and the systems that are there.
Na by the way sidhani. Na kama wako ni wachache tu.
Yes.
Wale wase huko, wale wase tunasemanga wako gava.
Yes. Si hadi Ruto akuwe na pesa ya kujenga hii Thika Nairobi nini anaita expressway. Hata akuwe nayo anakuja ambia Wakenya na sasa next week nataka ni launch hiyo barabara na niko na pesa, Wakenya atakuwa we kwenda.
Ajenge from mfuko yake.
Unless hiyo barabara ijengwe, hakuna hata akuje launch. Unless hiyo barabara ijengwe iishi, hata ikianza, hata ikifika katikati, Kenyans will be like hadi iishe na ianze kutumika ndio atakuwa okay.
Oh. Hakuna mtu hata sema tu anatupima. Yenyewe huyu msee tumemzoea tu kutupea tu promises za uongo uongo uongo.
So Wakenya watakuwa like okay, na nyewe alisema na hatukuamini. So Kenyans, they are not like ai, acha tuone.
Acha tumpe hakuna benefit of doubt.
Hakuna. Tunalalamika through hadi hiyo kitu ishe, because we have been exposed to a lot of lies that we even don't deserve to be exposed to, which is very unfortunate for this government and the government to come.
By the way, ni too much.
So for them to gain back even a little trust from Kenyans, they will need to first say just the little truths. Like, yes.
Tule tu tudogo, tule tu basic, tule tunaweza tingiza tu box.
Now then, another thing, they start consulting with Kenyans. Like for instance, kama nataka kuchange nini tax ya simu, wawaambie sasa simu inakuanga na tax 1 2 3. So for us tunataka na hiyo tax inakuwa on the important phones. But you have seen that there is a lot of circulation of the locally manufactured ama locally assembled. So for us to get those people, we'll have now to force people to pay on the activation point, whereby you are going to remove the taxes from the when the phones are coming in.
Oh, okay.
And these are taxes that are going to, are you okay with us now getting the tax from inside ama are you okay with that? Now if they want now, if they see the tax by getting tax from inside is higher, now they convince you, wanawaambia so 1 2 3, and we feel this is better. Kenyans may refuse, but if majority support your idea, it is easier for you to do it because you have already explained to people or may understand.
Then it is easier by the
Nugget.
So hata wakipinga watakuwa anapinga na ile roho ya roho nusu, ni kama wanataka, ni kama hawataki.
At least you know uko na the knowledge about.
Yes, and also you feel important. It's kama it's that feeling ya importance.
Umekuwa nini?
Also the government is trying to consult us.
Consider consider.
Sasa inakuja tu kutuwekea mavitu. Ni kama tena ianze kusema, okay, saa hii if you look at how things are, saa hii tuseme anataka kuincrease, tuseme hata tuseme ni in June 14th they want to increase the price of fuel. Wanasema saa hii tukitoa hii ni fuel levy, barabara zenyu hazitatengenezwa for a very long time. Utakuwa hata kama umebebwa na motorbike, unaenda ukigonga gonga mapotholes, utakuwa unatembea kwa barabara chafu, utakuwa unafanya 1 2 3 vitu mbaya mbaya.
Yeah, by the
However, if we keep this fuel levy, we keep this 8%, hizi barabara zitakuwa zinatengenezwa. Obviously zimekuwa zimetengenezwa, not perfect, but at that least ukipata na pothole mtakuja tu mnapata kuna wasee wanatia bidii kutengeneza hizo pothole with this money.
Zitakuwa zimetengenezwa at least.
However, at the cost of that, the fuel haitabaki 230, inaweza panda slightly to 240.
Lazima ipande kidogo
How do you feel about that? Ama wanaambia, no, we have tried all the other means, there is no way we can cater for it, so the only way we have is for us to raise that money.
ndio tupate hiyo pesa
Najua Wakenya hata nini, hata kuwa na zile like, okay, hawa sasa anapandisha tu mafuta, anataka kutumaliza from nowhere.
from within, without no reason, yeah, without for no reason.
Yes, for no reason, because see, even with the reason, say Kenyans will never even believe that what you're doing is correct.
Ni kweli, by the way.
You understand?
Juu already washa tu plant hiyo nini kwa akili.
Yes. Together, the same with the affordable housing. Wangekuja tu waeleze before hata waanze hiyo kukata wasee levy, waambie these are levy that you're going to cut. When you look at the houses that you're living in, we feel like they are being overpriced. But when you build affordable housing and we give you like a length of 30 years to pay mortgage, to pay nyumba for free, uingie na tukufuatilie kama government, kila mwezi ulipange, tuseme nyumba yenye ulikuwa unalipa 20,000 uanze kulipa 10, tumekukatia already na price na 10%, 50%.
50, 50%.
Yes, so you're paying half of the price, you're living in the same house, same conditions. Now for the next 30 years, after 30 years, you're going to get this house, and they explain to you slowly kama mtu mdogo.
Hadi uelewe.
Yes, of course, wase wenye wana own estates na nini watajaribu kutwist, una get, but already Kenyans will understand that this is what the government said and we feel it's okay.
Watapiga kelele,
So even when you're cutting them your housing levy, yes, niwaambie hata mwenye anakatwa, they have the nini, the right to apply for these houses.
hata sikia kama nanyanyaswa, by the way.
Sasa tunajengea maskini peke yake, because saa ingine wanakosanga kusema tunakata wewe, tuende tujengee mwenye hana.
Ni everyone mwenye
Hiyo ni makosa sana, because these houses are being built for everyone. Hata mwenye anakatwa 1000, mwenye anakatwa 2000, mwenye anakatwa 10,000, all of you, you have the right.
Akona kuapply.
One ID, one house. Unaget? Apply for that house, get it, do whatever you want with it, as long as you have it. As government will try to build as many as the demand can serve. Unaget? Even if you are going to compete with the local, in that way utapata hata wenye wanalipishanga nyumba zao kama one bedroom na 20,000, hata ameanza kuteremsha inafika 15.
Anaweza kuteremsha ndo at least a catch nini the tenants.
Yes, mwenye anajenga nyumba yake haraka haraka ndio aanze kukokota pesa before hata ajenge, kwanza na plan hiyo nyumba, anaongeza kitu yenye zile affordable hazina.
Zile hazina. By the way, unapata hiyo ni development.
Una get? Hiyo ni development. On the people are gaining, the government is gaining, everyone is happy.
By the way.
Mwenye hana pesa anaenda na kazi hizo deplorable. Hizo za gava zinaanza kuitwa deplorable because hazina a lot of amenities. Saa ingine unapata hata mwenye anajenga sasa au anajenga apartments, msee anaangalia nini haiko. Sasa tuseme tu niekee tu wasee, niseme ukiingia hata kwa kila nyumba kuna car wash.
Kuna
Una get? Like they put, anaanza kuweka zile tu nitty gritties. Yes, hata saa ingine unapata every after every 3 months na going to fumigate the whole house.
by the way.
Kutakuwa tuna notice over the weekend we are going to fumigate, so kila mtu avacate for 1 to 2 days, we fumigate. Ile story ya mende zilitoka kwa jirani zikaingia kwangu, hiyo story ya kunaga.
Hiyo story inaisha, by the way.
Yes, kama kuna kunguni, we know how to deal with it from one place, zisitoke kwa jirani zikuje kwa mwingine.
By the way, so yeah, so okay, gava wanakuwa na the ideas, but now how to communicate.
Una get? Yes, they don't know how to communicate them.
That is the challenge.
Hiyo ndio hukuwa challenge by the
So if it can, that way, I know it will not even, hata it will not increase the trust of people even to 20%, but at least the few, hata ikiongeza hiyo trust ya watu na 10%, that is too much at this point where we are at the moment, because we are not a very good place.
the bed by the
Sai hata gava ilete kitu mzuri aje, ya hakuna mtu atai agree. Ni kama tu ile nini funding model ya university, wakikuja waeleze wasee tu vizuri the way we are talking last time, tulikuwa tunaongea tu na wewe hapa tukisema they could have come to the people and tell them, hii funding model, when we are giving you the flat rate for everyone, the rich and the poor, the poor ndio wanaumia sana because the rich, they are taking advantage.
ni ukweli.
They have the money, they can pay for higher prices, but they are not, because the funding model here, flat rate, yes, ina favor the rich na ina nyanyasa the poor.
Iko tu kila mtu.
But tukileta hii financing yenye the poor wanalipa kidogo, then wanasaidiwa to pay by the rich, na the rich analipa mingi, but nyinyi wote mko in the same class, in the same daro, learning the same thing, but unapata yule rich anakatwa more because you are rich. Najua people will understand, but you just imposing something on people, then mnaambia now we will appreciate that our system might be faulty at the time, at the moment, ama at the start, but we promise you within the first, second, third year, hii kitu tutakuwa tumeisolve, yeah, itakuwa tumeiperfect.
Watu wata understand and they will appreciate it. Itakuwa imeperfectiwa by then, ni ukweli.
But sio kukuja tu urushie tu watu kitu, je, waeleza sasa ile wameanza kuuliza maswali ndio wanajibu.
Wewe tu ndo unajua. By the okay.
Yes, ni kama tuseme wewe, ni kama tuseme uko na, you have a very good plan for me. Sasa hii tumekaa tu hapo unasema tu, nangoja tu Sunday. Sunday nataka no jamaa tuende hata Lake Naivasha, tukae huko siku 2, sijui turudi tuende wapi. Ndio je niambia.
Ni mimi tu najiambia, ni mimi najua tu.
Yes, ni wewe unajua. Then ifike mahali uniambia, ama ikishapita uniambia, nilikuwa na plan ya kupeleka Naivasha, lakini sijui kuliendaje.
Haita make any sense hata kidogo.
Ama tufike time ya kwenda Naivasha, twende alafu gari yenye ulikuwa ama uniambie twende tu nikupeleke. Unaget? Tukifika place sijui vitu ziharibike. Yaani tukifika hapo ndio unaanza kuniambia nilikuwa na plan ya kupeleka Naivasha na nilikuwa na mipango ingine ngori.
I had this and this and this and this. Nilikuwa nimpewa ngori.
Unaget?
Haita kumakia sense by then.
It will not make sense to me. I'm like, okay, things are messy already.
So unaniambia nini?
I will never understand your dream on the way. You have to tell me your dream. If I can buy it, nikwambie it's okay, let us go to Naivasha.
Let's go to
But if it does not make sense, ama if it does not make, nikwambie sasa badala ya kwenda Naivasha, twende tu pale Karura.
Tumalize hiyo story.
Yes, twende tu bike riding na turu.
Turudi.
Yes. Then we measure all other factors. But tukiona pia we can work through it, kama kutakuwa na challenges, we can work through the challenges, why not?
Why not?
You see? That is the thought that the government is bringing to the people.
Okay.
Not talking about the government doing things without informing people and having 40 systems and everything. Now we talk about kuna hii moto yenye imehappen juzi, Utumishi Girls Academy, and we are very sorry for the girls who, for the families that were affected, from the 16 girls who lost their lives in the fire.
Yeah, by the so na
We are sending our condolences, and those who are in the hospital, we are also praying that you get out of hospital complete na mkuwe mmeheal.
they take out
Now I know there are a lot of things that are going on in the girls' minds. They will need counseling for a very long time before they can heal.
from that.
Yeah, from that, we are sending our hearts go to you, and we hope that everything will be well. And further people have been affected by fires, either in school and outside the school. We pray that God gives you the solace, may God console you through the difficult times. So what do you think about the fire, school fires and everything that comes with it?
The fires, school fire, by the school fires zimekuwa most, like I think hii mwaka ndo zimekuwa most kabisa, juu nilikuwa naangalia news. Okay, mostly mi napatanga news zangu kwa NGC ya Instagram, the Nairobi Gossip.
Okay.
So every ukiingia Instagram, so ina refresh, unapata tu headline fire, fire.
Gossip, okay. Fire. Kumekuwa na fire ngapi? Because for me this year,
Kumekuwa na fire hadi si kidogo, si 1 2 3.
okay.
Kumekuwa na fires mingi by the
I think yenye imenistrike sana, I think ni hiyo Utumishi, because if I can remember correctly from my sources, I can remember the story hiyo Utumishi. At the same, the other night after hiyo Utumishi wakiendelea nao kumaliza a day, kulikuwa na ingine Murang'a yenye iliwaka, but it did not affect a lot of people.
Zimekuwa hata before ya Utumishi happen.
Okay.
Kumekuwa na hiyo unrest schools, nimekuwa na, tunakumbuka kuna time tumeongelea na story na nini.
Yes, there are time we are talking about the unrest in schools and how they affected us.
In schools.
Okay, continue.
So zimekuwa most na hii kesi ya nini, kesi ya ni Utumishi, si ndio?
Ya Utumishi Girls.
Kuna another case same as that happened. Tulikuwa tunapiga story, in fact sisi tukiwa high school. Tunaambiwa sijui late, that's back in sijui ilikuwa ni
Oh, yeah, there are so many fires that have happened whereby people just burn dorms. Hata nilikuwa naongea tu, we are talking with someone, nikimwambia kuna students anakuwa ethical. I'm sorry for laughing through these difficult times. There are students who are too ethical. Sijui ni ethics ama ni nini. Wanangoja saa ile mmeenda assembly, wanawasha moto.
Oh,
So nyi mnasikia moto kwa dormitory na nyi mko se?
ni kama sisi tukiwa form 1 shule kwetu, tulikuwa, it was on Saturday. Sasa walikuwa enter.
Okay.
Sasa unaona entertainment, that's on Saturday, hakuna walimu shule.
Yes.
Sasa wako entertainment.
Na hakuna mtu anakuwa kwa dorm at that time, apart from few wenye wako na kichwa ngumu
Obvious. Few ni wachache sana wenyewe, maybe wanafua nguo mwana. So during that time si tukaona, tunaona tu moshi inatoka kwa dorm.
kwa kitu dorm.
Yeah, from the dormitory that is. So si unaona hiyo haiku nini,
Haikupata, haikuenda na any life, haikuclaim any life.
haikupa haikue na haiku destroy sana, but at least si mostly wa students hufanya hivyo kucommunicate juu it's like in school unaanga freedom of speech, so si unaona imeleta tension kwa walimu, so walimu watawasikiza.
Yes, to talk some few things that they feel they are not going right. Ni kama kitambo venye watu walikuwa na, ukiwa tuseme kwa kichaka umepotelea huko, unawasha moto, sasa inaitwa smoke signal.
Unawasha moto ile smoke signal, yeah, I remember that.
So students now ni kama wanataka kurudi huko because hamna simu unaweza pigia prinzi. Mkimwandikia notes ama mkileta rumors, akienda ambiwa na ma prefects kuna vitu zinaenda mbaya mbaya, hataki kusikiza, anaona watu wanapiga makelele sana.
Ah, akusikia anakuja hawezi kusikiza. But then in school hakuna, sidhani kama kuna freedom of speech. Okay, mnakuwa mmeambiwa, okay, you can write, weke sijui kwa nini, kwa suggestion box, but ni wangapi wataandika ile na I don't know.
Ni kama anasomanga tu na ana ignore. Na hata tuseme hata but kuna there are very good students in school watasikiza rumors na in fact they go to the teacher, wamwambie tumesikia 1 2 3, be on the look, but the teacher is like, "Okay, I've had this for a very long time."
Okay. So ni kitu nimezoea,
So ana ignore. So hiyo ni kitu ita happen.
ikikuja kwa pendo wanashtuka wa.
So before afunge macho na afunge, anasikia kumechomeka. So we are talking about those wenye kwa ethical, tulikuwa we are making a joke tukisema, so unapata hao wenye wanachoma time wasa kwa assembly.
At least una feel,
So you cannot burn 16 people. Wenye unaweza choma maybe ni kamoja tule tunakuwa kichongo. Unajua kuna nalalanga hadi mzee hata pata kaliacha dom.
oh, mwenye hadi ajisikii bwana, lakini pia bwana,
Kaliacha dom. Hizo mshatoka mkaenda class asubuhi, mkaenda hadi assembly 8.
oh, hadi hiyo ni discipline juu amelala sana.
Kuna ule indiscipline saa amelala tu anapatwa na moto huko.
But pia yafai
So ndiye anaweza choma, of which nao ni ngumu. Juu atasikia kuchomeka akimbia tu.
atasikia then hatakuwa na commotion, so atajirusha kwa dirisha na atoke.
Atatoka. Yes. Itakuwa very easy for the person to run away.
Talking of that, by then nimesikia hiyo time ndo kulikuwa na, ilikuwa public prayer ama ni nini, so it's like nani nitanga, president na the deputy walikuwa wanatoa speech. No, nimesikia msee akisema no, hii ilikuwa the ile time no the deputy president angekosa kutumia ile slang yake ya ni fire si fire. Juu unasikia watoto wamechomeka shule na huko hapo unasema Ruto ni fire si fire.
Anasema ni fire manzenge.
So bad, man.
Aye. Hiyo ingewasha the internet kabisa kabisa. Alisema hiyo shit.
Alisema, so it's like unasema Ruto ni fire si fire, kuna watoto wamechomekea shule 16 of them.
God damn it. Hiyo jamaa hata hana sense of humor bwana. It's too dark. It's bad, man. It's bad, bad bwana, deputy president bwana.
So bad by them.
You should learn.
Yeah.
Learn to read the room.
Ama maybe, I don't know, maybe wako informed.
Yes. Yes. So talking about the is a presidency, I think even before other people knows, even the interior and everything, So unlike now, watu wenye wako around ndio wanaweza tusema ndio wanaweza jua first, but the president should be the first people to know even before the news.
I don't know. So bado alikuwa anajua.
Before the yeah, those people know a lot of sasa anajua vitu mingi bwana.
Kisema Ruto ni fire si fire.
Hadi sijui ni wewe nilikuwa naongea naye nikwambia even before security breaches happen in Kenya, before even Al-Shabaab wakuje, hata si unaweza kuwa Al-Shabaab washatuma tu message akasema wanakuja tu kutuchoma nini June, but hiyo kitu haikufikia media na president amenyamazia tu.
Oh. Amejiwekea tu.
He's dealing on how he's going to conquer it before it happens. Like the president has a lot of information surrounding him.
Shit.
Hata zingine mkisema ati amekonda masikio imetoka hivi, it's the amount of the things that he knows.
Damn.
It doesn't matter how much there are people try to censor information from him, but he has to know everything because every morning anapeleangwa report of what has been happening in the country through the 24 hours. He has to know, and he has to know every single detail.
Yeah.
Yes, afai eti kuamka asikie kuna wasee wameuliwa huko Mombasa na Al-Shabaab na hakuwa anajua.
Na hakuwa anajua. Wewe.
Anafaa kuwa saa akisikia hivyo saa anafaa kufuta all the seniors in the defense ama in the army and I replace immediately, because how did that thing happen without me knowing?
So bad. Eh, nyaa kuna madhirahisi bwana.
That is not right.
Eh.
You get? So not talking about the fires in the school, inasemekana there are teachers who knew about it, then they ignored.
Eh, by the way, I heard that.
Venye tu nasema tu kuna wale walimu tu utaita, you just call them, ama as a student sema you are a good child, you go and tell them kuna rumors nasikia na si mzuri, and you insist and you insist.
Si mzuri sana.
Na walimu nashingi tu kuambia you should listen to the people, then they are like, okay, wanapigana makelele, wanasema githeri si mzuri aje, wanasema weevils, weevils, nani akulangi weevils?
Githeri si mzuri aje. Yaani hakulangi. Nini ngukulu. Nini zilikuwa zinaenda kwa kamba.
Yes, hizo ma weevils zile nini twa black, unakula mahindi ikiwekwa kwa maji na inaelea hapa juu, hizo ndio mnawekewa sasa.
Eh. Zinapanda juu. Unataka kukula proteins.
Yeah, hamtaki sijui nini, mkiwekewa makabeji sana, mkikula cabbage sana, mkisema mtaki, mnaambiwa hakuna mboga ingine.
Ay, mtaka mkule nini?
Yes, unaona?
Okay.
So they assume no wanafunzi wanaendelea kugrow hiyo instability ama wanakuwa too much unsettled. Sasa hadi wengine wanafika mwisho wanasema, "We talk, tusikizi, let us do something."
Acha sasa tu act.
Sa hapo ndio saa kuna kujanga wale macrook saa ndio wanaanza kuorganize, wanasema wase tuonye.
Tutaonyesha.
The only thing that I don't think whether they planned for is the death of the fellow students. Because I don't think kama kuna mtu, even in the most evil state, as a student, as a teenage, you'll ever plan to burn your fellow students.
Your fellow student, sidhani, hata mi sidhani.
That one, I really hope from the deepest part of my heart that these things just happened by accident. These people never planned for it.
It was not, haiwezi kuwa intentional by the
Because if they plan to lose lives, regardless of what happens, as long as they are hard, this must be the most evil people in the world. Because there was even another case of most girls, my girls.
Yeah, hiyo ndo kesi tulikuwa tunapigiwa story tukiwa high school, ndo alikuwa anajaribu kuambia.
Yes. There was that girl mwenye she tried to talk to her parents wamtoe Moi Girls, wamuhamishe wampeleke shule ingine.
Oh.
Wazazi wake, they were trying to force her not to stay in the school because najua parents always believe that a good school will always produce a better student, better grades, better life.
Ni kweli by the
But once the students ama mwanafunzi anasema, "I don't want this," even you as a parent, even if you feel that this decision you're making will make better for this child, that huyu mtoto I understand aje na ndiye anajifeel.
Ni kweli by the way, hii inanipea kesi ingine nishaisikia JKUAT kuna kijana alikuwa amelemewa na masomo na wazazi wamempush, wamemwambia wewe lazima usome. Sa akawaita shule. Then kuwaita shule, akawaita shule then akapanda kwa nini? Hostels huko juu. Ambia juu nyinyi nashindanga tu nimwambia hamsikizi.
Okay.
Acha saa mtasikiza maiti. Kijana akajirusha na akakufa tu hivyo hivyo.
Oh, yeah.
Like, ni story nilisikia, of which I don't know how true it is, but I think it is. Sometimes pia parents pia anafaa kusikiza nini.
It's difficult. Yes. Na hizo hivyo ndio, this is the kind of the need leaders we have in Kenya. You tell them we do not want that finance bill. Ama in our finance bill hatutaki tuongezewe pesa. Ama hatutaki mkikopa. Afadhali hata mwache kujenga hizo mabarabara mnajenga, una get? Don't build anything.
Wako zile za sisi ndo tunajua benefits zinakuja na finance bill.
Yes. Na msikope. Don't borrow, just maintain the roads, maintain what is there already.
Yeah.
But in the next 10 years ama 5, don't build anything new unless you know where you're going to get money, but not the loans. Unaget? Just maintain what is there, let whatever is there, let it work. Ama make a better environment for us to make business. If kama tuna collecting in our budget, we collect 2.9, make a better environment whereby all the university graduates wenye wanatoka 1 million, even if not a 10th who are employed in the government, wakitoka tu nje hivi, someone can have a better environment where they can establish a business.
Kweli by the way.
Within no time utapata even we are collecting NIB, a tax ya even 6 trillion. Nini itatuzuia kudevelop?
That's true. That's true. Unasema nini? Nimesikia Ruto akisema it is better to die in debt than to die in poverty.
That does not make sense at all, because say we have the capability.
Like
Imagine a country whereby we have favorable terms where we can do a business.
that's Ruto bana talking.
We are not pressed by the debt. When we watu wakipeana tax, it's not being stolen by those nini, those people who have very very weird self interest, because I call them weird because I don't think whether they make sense.
Mm. Cartels.
As far as I'm concerned, we know that uko sure ukipeana your 10 shillings, within one year or two utaona imesaidia kujenga barabara, kurepair certain bridge yenye ilikuwa imebomoka, even to feed the children in school.
Ati?
It is the capitation. Utapata watoto wakosi shule, hospitali ziko. So ukienda KNH upati uchafu, uendi kupata wazee wamewekwa kwa corridors na hapo ndio wanatreatiwa.
Yeah, na by the way,
It's very very shameful. Sengine hata you hope, nilikuwa hata naongea na jamaa mwingine nikwambia, sengine in Kenya ukienda KNH sana sana at night, utarudi tu ukiomba Mungu tu ukimwambia akupee tu pesa in case upate na ugonjwa, mseme ende tu private hospital.
Usirudi hapo.
Unaget?
Iko na bad is the station there.
Usijipata nini, usijipata in a public hospital because they are poorly managed and ndio ziko na the best experts, but the way they are kept is very bad. Now you get, so you find that now let us go back to the parents. Unapata mtoto ameambia mzazi wake, "Mi sitaki kwenda boarding na sitaki," but mzazi ako like, kwenda boarding ndio itakupea time mingi ya kusoma.
Ya kusoma.
Sasa itakupea time mingi ya kusoma je? Kama akwambia hataki kwenda boarding, uko sure aje kama atakuwa anasoma ama atakuwa tu anaharibu time na pesa zako?
No pressure tu.
Siwache tu akae home, kwani home kuna makosa gani ikaa home?
You know the better.
Una get? Hata akiwa home anaweza kuwa na bidii because anaogopa unamuona za ile asomi. Anajifanya anasoma soma. Hiyo time anajifanya fanya anashika mbili tatu, una get?
Ni kweli by the way.
Then unaweza control behavior zake. Ukiona behavior changes, you can like, okay, alikuwa unanisikiza tu some few days ago, sahii naona usikii, nini imekuwa mbaya?
Unaweza control easily.
You can monitor them. Mtoto amekwambia hataki kwenda boarding na hataki, na wewe unamforce, unamwambia boarding ni mzuri. From there sijui anaenda wapi, unamwambia mtoto anaenda kama college, amechukua amepata grade mzuri, akwambia hataki hiyo, hataki kufanya hiyo kitu, hataki kufanya kitu simple. Tuseme hata amepata yeye, wewe unataka afanye lawyer, afanye daktari, yeye anakwambia, "Mi hizo vitu mi siwezi, mi nataka tu kitu simple kama art, nataka kuact."
Hataki hiyo.
So namwambia kwa wangu si kwa maactors.
Hapa si kwa mawe ndo tafuta maactors.
Yaani nataka kwa maactors ama ungezaliwa kwa maactors, hapa nataka daktari.
Hapa daktari.
Una force mtoto kwenda kufanya nursing, daktari hata haitaki, anaiachia katikati ama anaimaliza but haitaki. Sasa atakuwa na ile psyche ya kutafuta kazi, ama after that unamconnect huyu mtoto, at the end of the time anaanza kuua watu because hakuwa na ile interest.
Ana na interest, ana anything.
Yes, iko mbali kabisa.
Interest yake iko mbali sana.
Yaani kuna zile vitu zingeminterest. So instead of listening to this child, you start forcing them to do things that they don't want. So that translates back now to the teachers. These teachers have been told that these students are not comfortable with the way they are being treated. Maybe wanapewa masaa mingi ya kusoma, mnaambiwa sijui mkiingia class, mkitoka class, mkimaliza class nakuwa 4 ama 3, mnaenda break kidogo, mnaenda supper, after supper sijui mnachapa masomo hadi 10. Watoto wanasema 10 is too far, tuachiliwe hata 9 tuende tujipange pange before tuende tulale 11 ama 10.
By the way, ni wasichana, okay.
Yes, na then tukiamka 6, hata hatufai kuamshwa 6, tuamshwe 7. Then tuambiwe by 8 tukue kwa class, tutakuwa tumejipanga tumefika class 8. So tusome between 8 na 9. What is hard to understand there?
Hapa hakuna kitu ngumu by the way.
Una get? Because hii ni maisha ya watu. The moment umewa pressure sana na these people now start burning, tuseme hata they will not kill people. The amount of property that they will waste in that school is too much.
Destruction, yeah, so much bad.
Then wenye wamechoma pia, when you expel them, they expel them from the school. These people never have a better life because they will not be accepted in another school. Na Already ushawaharibia maisha yao, una get? So wasi ungewasikiza tu, maybe wange fit in, hata wangesoma even better because you are listening to them, even the environment is good.
Ni kama tu venye ulikuwa unasema like uta feel like you are valued.
Yes.
Una feel unasikizwa.
Bas. Okay, not listening too much, but at least when you feel like nikitoa tu ka point kuna mtu anakasikizanga, unajua utaendelea kudevelop ile self esteem na pia you start respecting yourself.
Kuna kama mtu anasikizwa.
You're like, okay, it's sifai saa kuanza kutoa points za ujinga.
Za ujinga ujinga. Unaanza kujirespect.
Una get?
But ni kweli.
Na, yes, unaanza kujirespect, then you become better in studying and you study better.
Yeah.
You don't even think about burning the school and things become better.
Things become better.
But now these teachers, no, even besides what the government could have done, like enforcing sijui emergency doors ikuwe imefungwa, watoto wakae place iko well spaced, venye alikuwa anasema kuwa well spaced, hiyo shule iko imefuata the standards of a good dorm. Hizo, those are tuseme even they are far from what me and you can discuss, unaget?
By the
But what if now the teachers can listen to the people, to the children wenye wanasema things are not right?
To our students.
Ama wakisikia tu kuna hizo rumors za tuseme hata wanasema hata kuna mwalimu mkali, hata hatutaki principal. Kwani principal ajilazimisha kukaa hapo? Ziende tu shule ingine, kwani lazima asomeshe hapo?
Hizo vitu happen by the
Una get? Like sioni venye ina make sense.
It makes sense.
Of course hata utolewa hata Kenya High, of course kuna zile marupurupu ungepata. But hata utolewa Kenya High upelekwa shule ingine, utapoteza marupurupu kidogo, but you still get your salary, na pia you can turn around that school and it will start giving even better returns that you could have gotten here in Kenya High.
But you still get your nini? The yeah, by the
Because Kenya High, of course, itapata marupurupu, but students there are sharp. Wazazi wao ni wazazi wako na do. So even the ile inaitangwa the ile kuangaliwa, ile continuous investigation ama invigilation is too high. So you never get a room to breathe. But you can go to another school, hata watu hawajali. Ukiambia wazazi tu nataka tu mlete thao 3 ya remedial, wanaleta juu wanaona kwanza wewe umeanza kukuja kwanza huko uko na vision.
Another. Naona huu una at least ako na ideas.
So wanaleta pesa kuleta. So at the end of the day unapata even you're getting more than you could have gotten when you are here.
Yeah.
You understand? So I feel some things, as much as students' faults na everything, sometimes teachers also wanachangia too much. They contribute a lot towards these things. They could have just listened to the people, the way the children are saying. When the children say anything that they want to say, just listen to them. To the same with the parents. Wazazi, you don't hold your life of your children in your hands. The only time you had that chance is when the child did not know how to walk. The moment huyo mtoto alijua kutembea,
Yeah. Nikajua kujifikiria.
yes, hata si kufikiria tu, kutembea tu, maisha huyo mtoto ilianza kuponyoka mikononi.
Oh, yeah.
Because huyo mtoto angepanda tu kwa kiti ajirushe, ungemfanyia nini?
Na hivyo sasa umempoteza by the
Unaona? Huyu mtoto angeenda tu sijui afanye nini, afanye tu vitu za ujinga. So the only time the life of your child is in your hands ni ile time huyu mtoto hawezi jipendua kwa kitanda. Mahali umemweka tu ndio utaenda umpate, uanze kumpendua. Hiyo ndio time maisha ya mtoto wako iko mikononi mwa. Akipita hapo aanze kufikiria, aanze kuona mi haka shule umenipeleka hapa grade 1 ni kama sikataki, sina marafiki wengi hapo.
Akanipendeza.
Wewe msikize.
Usikize.
Una get? Ama reason with the child.
Ama kuna ile una nini? Okay, unamsikiza.
Unajua pia kuna wale watoto wanakuwa na ushenzi. Unapata mtu ni kichwa ngumu.
Eh, ni kichwa ngumu tu ile naturally.
Yes.
Okay, unaweza msikiza pia then you si unaweza way.
Reason with the child. Una get?
Ni kweli.
Don't force the child. Reason with them like, I don't want this school. Okay. Don't try to reason with them. You don't want this school. What might be the problem?
The problem.
If it's something that you can solve, solve it. If it cannot, no, understand the child.
Ni ujinga kama upata tu ni umang'aa tu.
Yes. Hata si manga, understand the child, mpeleke kwa hiyo shule ingine.
Shule ingine.
Kwani ita cost nini? Si ni kushift.
Ni kushift tu by the.
Sorry. Si ni kushift. Then once the cost of shifting na nini na nini, bado unaweza mweleza, mwambie saa hapa naweza shinda kukutoa hapa nikupeleke mahali unataka because of the cost, maybe the fees mahali unataka niko high.
Na huyu mtoto si mjinga, think atasikiza tu.
Yes, na kama ana preferences pia unampeleka mahali level ile cost unge afford.
Ninge afford.
Na mtoto maisha yake iendelee tu fit than kumforcia mahali, then things don't do well. Because I know when the children feel privileged, ndio wengine wanaanza kuona wako na choices, then they demand those choices.
Kweli by the
But wale wayuko privileged kama sisi,
way. Itabidi tu.
wewe ukipelekwa public school, wewe ni ung'ang'ane ujue venye life itakutoa hapo.
Eh. Hauna choice. No, kweli by the way.
Sasa hapo ni dunia itakufunza sasa, Mungu hata akuhurumia. Ukuwe na maisha better hapo in the future. Kwa ile inaitwa bright future ama the light at the end of the tunnel, because you're already in the tunnel, you get?
Bright future. Yeah. Ndio.
So we should learn how to listen. Nilikuwa nasikiza clip ingine ikisema you can imagine how life would be if people just learned the art of listening. Like tuseme kama for instance, say niko na issue, then nakuja kwako nakwambia niko na issue na nataka I want to share with you. So instead of saa we nikishakwambia hivyo ushaanza kupiga mahesabu venye utanisaidia, but hata sijakwambia hata issue yangu.
Juu, by the way.
But the first thing that comes to your mind is like, I'm going to help him.
By the way.
So by the time tuseme hata nilikuwa nakwambia venye niko na shida in my relationships, uko like venye unataka kuniambia no, that one is a bitch, she does not deserve you, she does not deserve you.
Already usha nini, ushaanza ku create answers kwa kichwa.
Yes. But now imagine when I'm telling you everything, we kazi yako ni kusikiza tu, ni kunod.
Ni kusikiza tu.
Okay, what happened after that? What else? Na nikishamaliza, you have nothing to tell me. You are like, okay, I have listened to you. Can you give me time?
Okay.
Now tuseme even in a day or two, you can text me, do you want me to give you any input in this? You're like, ah, nah, I'm okay. Because you feel listened to.
Oh, by the way.
Naget? Someone listened to you. Ndio maana that's why so many people pray to God.
Oh, no get.
Hakuna time utaambia Mungu vitu then Mungu aanze kukuropokea. Aanze kukwambia, ah, nimeona una pesa lakini najua mahali unaweza toa pesa, kuna shabu anafanya kazi mahali na huyu anaweza kusaidia. Then hata kama si hivyo, kuna kabiashara niliona ka avocado, ukiwa na thao unaweza enda uchukue avocado ka 20 then ukiuza na mia mia.
Wende uuze mimi.
Hii umetengeneza pesa mzuri. Na kama si avocado, pia hata unaweza anza ya njugu. Mungu hana hiyo time. Una get?
Maybe that's why Mungu ka punch like not really punch like I had patience,
That's why so many people, that's why many, hata si patient, that's why many people trust in God. It doesn't matter whether other people believe that yes.
like hautapata ile instant answer. Obvious. Hakuna instant answer. You are expecting no instant answer.
Hata kama kuna instant answer, God will never talk back to you. I don't know.
Damn.
Okay, me myself sijaisikia Mungu akiniongelesha. Maybe kuna watu wanaongeleshwanga na Mungu.
Watu ongelesha na Mungu bwana.
Okay, that never happened to me. I'm talking my case. We kama umeongelesha ni sawa? We ni sawa, you can give us a testimony later. But for me, mi Mungu hajai niongelesha.
Ujai.
But every time I go to God, naenda namtolea mashida zangu zote. Hadi nakuwa open kabisa, ile like you go to depth.
Ukweli by the way.
Una get? Uko like God, hapa hapa na niko na feel niko mwisho. Ile kitu huwezi ambia mtu.
Yeah, ni kweli yeah.
Una get? Manze God, nikipita hapa hata next time sitakuwa na rent. Kesho hata sijui nitakula nini Mungu. Niko na kaplan, nilikuwa nataka kwenda town leo na hata sina mia. God si unihurumie tu. Mungu hata kujibiza.
Hata
Utakaa tu hivi usikie tu msee amekupigia. Ama hata uone tu pesa imekuja tu wrong number. Si umepata fare ya kwenda town ama hujapata?
ushapata by the way.
Ama hata ukikaa hivi upate tu kagig. Kagigi weird hata hukuwa una expect. Kakulipia rent ya next month. Una get?
Ni kweli.
Mungu amekujibu ama hajakujibu?
Amekujibu but hajakupigia kelele.
Hakukwambia venye unaweza enda kuuza njugu.
Eh.
Hata niko na idea. Kwanza unaona mahali umekaa sasa umekalia gold mine.
Umekalia nini? Nitoka nini?
Umekalia gold. Acha ujinga. Unaona kwanza hata nini saa hii tu unaona wasanii wanauzanga njugu, hao wako na do. Na kama uko na tu 500 hivi unahitaji tu kilo moja ya njugu. Na ni 200.
Umekalia tale.
Tupepata uhitaji hata pewa ya maana, wewe chukua tu newspaper zile mzee. Kunja tu weka njugu zako hapa enda uuze. Mungu akupigie hizo makelele.
Mungu atakupigia kelele. Na by the way.
But utakaa tu uone tu msee amekuja mwenye huyu msee anauzanga njugu. Akwambia nataka msee akunizungushia njugu. Ama kitu tu weird itokee msee akwambia nilikuwa na biashara ya kuuza njugu but nimewa. Wewe nitafutie tu thao nikuachie biashara.
Acha so.
Mungu amekujibu ama hajakujibu?
Amekujibu by the way.
But alikulisten like he did not have even Any reason to talk back to you at that moment, hata kama ako na so much answers. But no, reverse is to the people. For us, sisi tunasikizanga tukujibu, we don't even listen to you to listen to what you're saying.
Mi nangoja umalize nikupe answer.
Kwanza naona hii au unanichelewesha sasa, niko na solution hizo vitu zinakuja.
Nikupe solution. Solution hizi zimejaa.
Yes. That's how people work. And I feel that with that, with very humbly, I would say that to our teachers in schools, I would say that when you feel like the students are uncomfortable, ama ukisikia tu kuna wale wanafunzi, because I know there are anywhere watu wamekusanyika, there are good and bad people. Kuna wale wanafunzi watakuja wakwambie things are not going well between the students, either ni prefect, yule mtoto mwenye unachukia kabisa juu unaona ni kichwa ngumu.
Alafu kuna wale wanakuanga favorite nini students wa teacher.
Yes, ni wale watoto favorite. Wakisha kwambia tu there are things that are not going well, start following slowly. Afadhali hata uanze kuongea hiyo kitu openly. Nasikia chakula mnasema si nzuri, we are trying our best, ama mnataka tufanye nini? Start talking to them. The more you talk about things, the more you de-escalate, the more unatoa hiyo pressure. Tuko na, we have, there is somewhere, there is a group that we are working on right now. Anytime tuko na issues zile tuna feel we should stop doing this thing because we feel we are being tunanyanyaswa kabisa, the center manager hapo anakuja, she knows how to de-escalate situations, msi zile mna feel mnataka kumwongelesha mbaya, anakuja kwanza anawaambia na hey, mko aje, roho zenyu ziko aje, like anaongelesha vizuri hadi mna feel accommodated.
Yeah.
Then anawaleta polepole hadi mnakuja mnatoshea. Zile anawauliza ile swali ilikuwa burning, mko like, okay, it feels like she has answered everything that we wanted to ask.
Anajua kuhandle.
We should not like on our handle, like huyu mzee anaweza, she can even kill you trying just keeping you comfortable, unaget? So I feel that teachers should have that kind of
Ni skill ama ni nini?
that skill, ama Mungu awapee tu grace, because some teachers, I don't think they have that kind of grace, ama some leaders, even in our national level, our leaders do not have that skill, ama they hawana hiyo, they do not have that grace to listen to the people. Listen to the people is very important. Listen, it doesn't matter how small things start, they always accumulate. Ndio maana unaambiangwa the more unaweka hasira, the more you keep a sadness for long, doesn't matter how small it started, it will lead to depression.
Demo.
Na depression is a disease. Na once depression comes to you, unless Mungu atua kusaidia kutoka kwa depression, inakuwa tu ngumu kutoka.
Kutoka.
So everything, there is something. Manza tujaribu venye tuta de-escalate, and I hope that we are going to talk about the mishaps that government has done in our boarding schools. That will be topic for another day. What is your take as we finish?
Okay, mi kwanza nilikuwa nimesikia kuna motion nimesikia kwa parliament by the some members wame bring it to the table.
Okay.
I don't know how sure the story is, but I've heard of impeachment coming. I don't, sijui kama umesikia.
Yeah, president.
Yeah.
Okay.
So I don't know how true ama pa ile inaitwa probability ya nini ya it to happen.
That could happen.
I don't know how it is, but if okay, sitaki kuifix it that way, but if it happens, I'll be so eager by the to nijue, to see how it goes.
To see how it goes and how the
Yeah, sure, yeah.
country becomes.
So let's wait because si ni kitu bado haijakuwa too open to the public.
To discuss.
Yeah,
But if you have it, other people have it. Already you have it and our people have it.
sure. Have it by the
So let us wait and see how it goes.
Sure.
Otherwise, that is it for today, and we hope to see you very soon.
Yeah, next time.
Yes.